Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2016 tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Rais John Pombe Magufuli ameliagiza jeshi la polisi nchini kuondoa katika idara zake zote watumishi wote ambao ni raia ili tu kuhakikisha ufanisi na kuondoa rasimu ndani ya jeshi hilo. Taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa na Sofia Kesi.
Baada ya kiapo hicho, Rais John Magufuli amewaagiza viongozi wa jeshi la polisi kuwaondoa watumishi wote wasiokuwa askari polisi ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya ukiukwaji wa taratibu na ufujaji wa fedha za umma ili kulinda heshima, nidhamu na uadilifu ndani ya jeshi hilo.
Kama matatizo ya wiziwizi na uhewahewa unaletelezwa na raia waliomo ndani ya jeshi la polisi na majeshi yetu, IGP kaorodheshe raia wote wanaofanya jeshi la polisi.
Rais Magufuli pia ameagiza jeshi hilo lichukue hatua dhidi ya wote wanaokabiliwa na tuhuma za wizi wa fedha, wakiwemo wanaodaiwa kuiba mabilioni ya shilingi zilizotolewa kwa ajili ya ununuzi wa sare za askari mwaka 2015.
Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, wengine wanasema bilioni 20, na zilitolewa ndani ya wiki moja.
Yapo mambo mazuri yanayofanywa na polisi ambayo yamepongezwa. Rais Magufuli pia amelitaka jeshi hilo kuungana na vyombo vingine vya serikali katika kutekeleza shughuli zake, zikiwemo kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali bandarini.
Hii ndiyo awamu ya tano hapa Kazi Tu. Serikali ya Tanzania imesema itaendelea kushirikiana kwa karibu na serikali mpya ya Uingereza inayoongozwa na Waziri Mkuu Theresa May, huku ikibainisha kwamba haitaunga mkono misimamo yake mikali ya taifa hilo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Tamim Adam.
Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amehitimisha zoezi la kuliunda baraza lake la mawaziri akiweka pamoja serikali yake ambayo imewaweka kando wengi waliokuwa wakimuunga mkono mtangulizi wake David Cameron baada ya kupanga kiasi ya nusu dazen ya nyadhifa za juu, ikiwa ni pamoja na uteuzi wa kushangaza wa Boris Johnson kuwa waziri wa mambo ya kigeni. Waziri Mkuu May amefanya uteuzi mpya ikiwa ni pamoja na waziri wa sheria Liz Truss na waziri wa elimu Justine Greening. Pia amewafuta kazi washirika wa serikali ya waziri mkuu mstaafu David Cameron, ikiwa ni pamoja na waziri wa utamaduni John Whittingdale, waziri wa elimu Nick Morgan na waziri wa sheria wa zamani Michael Gove. Mabadiliko hayo ya serikali yamepokelewa kwa hisia tofauti na wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia, lakini mapema leo Clouds TV inabisha hodi kunako Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, na kuzungumza na naibu waziri wa wizara hiyo Susan Kolimba, ambaye anaelezea msimamo wa Tanzania kuhusu mabadiliko hayo.
Sisi mabadiliko haya kama serikali tunayachukulia tu kama ya kawaida, kwa sababu sisi hatuwezi kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Na kama Waingereza wao wamefanya maamuzi ya kufanya mabadiliko na kumteua huyu waziri mkuu mpya na wakaona kwamba ndio anayetosha na anafaa kuongoza, sisi kama Tanzania tunaichukua na tunakubali.
Aidha, naibu waziri Kolimba akabainisha kuhusu misimamo mikali yaliyokuwa serikali ya waziri mkuu Cameron, ukiwemo ule wa ndoa za jinsia moja.
Msimamo wa kwamba ndoa za jinsia moja sisi kama nchi ni swala la kisheria, sisi hatukubaliani na hilo. Na kama vile ilivyokuwa mwanzoni kwamba sisi hatukutaka hilo na hatutaendelea, yani hatutakubaliana kwamba mtu atulazimishe kwa hilo, kwa sababu ni msimamo na taratibu za kisheria za kwetu. Lakini kama wao watakuwa wamelichukulia kwamba wao wanataka kuendesha nchi yao na kwamba kulichukulia hilo swala la mambo ya ushoga kama ni jambo la kawaida kwao, hilo ni la kwao.
Kuhusu utaratibu wa kuwatambua na kuwashirikisha Watanzania waishio Uingereza na nje ya nchi katika shughuli za kiserikali, naibu waziri huyo anabainisha.
Tuna utaratibu sasa hivi kwenye kitengo kinachohusiana na mambo ya diaspora.
Tunatengeneza utaratibu ambao utaweza kutuambia kwamba katika kila nchi tuna Watanzania wangapi wako huko, wale ambao wanasoma, wale ambao wanafanya kazi, wale ambao wameajiriwa, ili tuweze kujua idadi ya diaspora wako wangapi na tuweze kuwatumia vizuri na wao waweze kufaidi matunda ya nchi yetu.
Kwa mujibu wa naibu waziri Kolimba, Uingereza imekuwa mshirika mkubwa wa maendeleo ya Tanzania huku ikichangia pia katika bajeti ya serikali, ambapo amewatoa hofu wa Tanzania kuhusu serikali mpya iliyoingia madarakani.
Ikiwa leo ni siku ya kumbukumbu ya mpigania haki hayati Rais wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kijamii wamewataka viongozi wa Afrika kuiga mfano wake katika kudumisha uzalendo. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Hii ni moja ya hotuba ya hayati Nelson Mandela akizungumzia nguvu ya michezo katika kuimarisha umoja na mshikamano kwa jamii.
Sport can create hope where once there was only despair.
Hayati Mzee Nelson Mandela ni mmoja wa viongozi waliopigania ukombozi wa bara la Afrika, aliyepambana na vitendo vya ubaguzi wa rangi katika ulimwengu licha kukabiliwa na ushindani wa hali ya juu. Doto Kuhenga ni mhadhiri Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo anabainisha mchango wa Mzee Mandela.
Mpigania haki za watu wote na mpigania haki za watu wa Afrika Kusini, hususan katika kupambana na ubaguzi wa rangi.
Amebainisha kuwa licha ya juhudi za Mandela kupinga ubaguzi wa rangi, bado ubaguzi wa rangi umeendelea kutendeka katika nchi hiyo.
Yale malengo yaliyokuwa yakitarajiwa yamefikiwa kwa kiwango gani? Unaona kwamba bado kuna sehemu ambazo mengi ambayo yangeweza tu kutatuliwa hata ndani ya miaka 10 tu ile ya mwanzo, lakini imeshindikana.
Said Bakar na Aziz Hamisi ni baadhi ya wazee ambao wameshuhudia utawala wa Mzee Mandela na hapa wanaeleza wanachokikumbuka kutoka kwake.
Hata mimi vile vile nilikuwa namuona ni kiongozi shupavu. Mimi vile vile nilikuwa nampenda.
Kwa viongozi wa sasa hivi wala hawamuenzi, kwa sababu sasa hivi ni mauaji tu ndio yamezidi.
Nakumbuka kati ya nukuu za Nelson Mandela asema, when a deep injury is done to us we never heal until we forgive. Kama tumejeruhiwa na vitu vingi vimetokea kwetu, hatuwezi tukapona mpaka tusamehe. Yeye alifungwa miaka 27 na akasamehe. Sawa. Mkoa wa Dar es Salaam umeanza rasmi kampeni ya ujenzi wa vyumba vya madarasa baada tu ya kukamilisha kampeni ya awali ya utengenezaji wa madawati. Taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa na Dr. Bahem.
Tangu kutangazwa kwa elimu bure, idadi kubwa ya wanafunzi wamejitokeza kujiandikisha. Kila jambo jema lina changamoto zake, ambapo madawati yalionekana ni changamoto na kutatuliwa, na sasa ni zamu ya vyumba vya madarasa. Katika kuunga mkono jitihada hizo, kiwanda cha MMI Steel jijini Dar es Salaam kimemkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda mabati 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa mkoani humo.
Lengo letu asiwepo mtu akufeli kwa sababu alikaa chini, asiwepo mtu akuwa na mwandiko mbaya kwa sababu hakuwa na dawati, asiwepo mtu akushindwa kwenda darasani kwa sababu eti madarasa hayapo. Ushindo mwenyewe.
Makonda akatumia fursa hiyo kutangaza rasmi kampeni ya ujenzi wa vyumba vya madarasa Dar es Salaam.
Sasa mkoa wa Dar es Salaam uko kwenye kampeni ya ujenzi wa madarasa. Tunazo bilioni 2 kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunayo mabati kutoka kwa mfanyabiashara ndugu yetu Shubashi ya kujenga madarasa 100.
Mwenyekiti na mkurugenzi wa MMI Steel Subash Patel amesema wameguswa na kampeni ya serikali kuboresha elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kukabidhi mabati 10,000 yenye thamani ya milioni 200.
Kutokana na kutangazwa kwa kampeni mpya ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, wadau wametakiwa kujitokeza kuchangia.
Elimu ni silaha kubwa sana ambayo inaweza kuubadilisha ulimwengu ukiwa nayo. Na kama ilivyo kawaida, basi rafiki yako Mwewe leo ameruka, na ungependa labda kujua ameruka wapi na kuomba uungane na jicho lake.
Hivi hii ni barabara au uwanja ufukweni? Watendaji wa halmashauri ya manispaa Kinondoni, mjibuni mwewe basi, huu ni uwanja ufukweni au barabara ya lami? Kama jawabu ni kwamba hii ni barabara, basi watendaji wa Kinondoni Mwewe anawaambia asanteni, asanteni sana kwa barabara hii inayofanana na uwanja na ufukweni vile vile. Ndiyo, barabara hii ni sawa tu na uwanja wa ufukweni. Haiwezekani barabara ya lami ikajaa mchanga kiasi hiki. Tazama mchanga huu, tazameni wenyewe. Hebu tizama vizuri hapo, ipo wapi lami hapa? Hakuna, ni mchanga mtupu. Na nyie watu mnahusika na usafi kwenye barabara hizi, ina maana mchanga huu hamuoni au eh? Sasa mwewe anauliza, huwa mnasafisha nini kwenye barabara hizi? Maana kama michanga ndio hii imejaa, imejaa tele kabisa. Nyinyi mko wapi? Mnasafisha mkiwa mmevaa nini kwenye macho yenu? Mwewe yeye anawauliza wahusika, nyie kulikuwa na haja gani basi ya kudai mtengenezewe barabara ya kiwango cha lami wakati kuisimamia kwa usafi mnashindwa? Mwewe anawatahadharisha serikali inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli iko macho na inachapa kazi kikweli kweli. Sasa nyie mlolala, hebu jaribuni kujitathmini, mnapaswa kuwa na nafasi mlizo nazo. Jitizame hapo. Mwewe laki kwa leo ni hilo tu, na kwa taarifa yako, hii ni sauti tu ambayo inamwakilisha mwewe. Tusitafutane ubaya, yeye ameonyesha, alafu anaruka zake huyo. Kwa lolote mtafute mwewe angani huko.
Hii ni sauti tu inayomwakilisha mwewe, tusitafutane ubaya. Haya bwana, huyo ndio mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.